Simba wanapaswa kuwa makini sana kwa sababu hawa jamaa ni wazuri kwenye counter attack. Of course wamefanya hivyo dhidi ya Zamalek, lakini faida iliyopo hawa jamaa ugenini, ukiachana na kumfunga Zamalek bao 1-0, hajapata ushindi ugenini. Amepigwa na RS Berkane goli 5, anaenda kufungwa na Stade Malien kule Mali goli 2-0. Kwa hiyo aliokota goli 7 kwenye mechi tu mbili. Kwa hiyo ni timu ambayo ugenini pia inaruhusu magoli, lakini inategemea umeendaje, umeingia na mfumo wa namna gani. Fadlu Davids, moja ya silaha alionayo ni kwamba anawafahamu Stellenbosch vizuri sana. Akiwa pale Maritzburg United ya Afrika Kusini kama kocha, baadaye anakuwa kocha msaidizi wa Orlando Pirates. Kwa hiyo anawafahamu fika, lakini pia hata kocha mkuu ni rafiki yake, wanafahamiana. Kwa hiyo hii ndio itakayowasaidia zaidi Simba, lakini hasa ni katika eneo la counter attack, kwa maana Simba hata kama atashambulia lazima namba ya wachezaji wake iwe muhimu kubaki nyuma, namba yake, kwa maana asipande Chamou Karaboue, asipande Abdulrazak Hamza, asipande Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma. Ule utatu wa Simba unatosha sana kuwapiga ile wanasema nipe nikupe, sako la nyani. Ule utatu Kibu Dennis, Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua pamoja na Steven Desse Mukwala. Huo utatu hadi wachezaji kufikia wanne, kwa maana Mukwala, Mpanzu, Kibu, Ahoua pamoja na Mukwala wana uwezo wa kuwa press, lakini Ngoma na Kagoma wana uwezo wa kupanda hadi center robo tatu ya uwanja, lakini mwisho wa siku wanapaswa kuwa makini, very aggressive wanapokuwa wanapoteza mipira, wawe tayari zaidi, wawe na utayari wa kwenda kuokoa hiyo mipira, kwa sababu wale jamaa wako vizuri sana kwenye set pieces, pia wako vizuri sana kwenye counter attack, wana wachezaji wenye kasi sana. Kwa hiyo wakati wanaenda kushambulia, wakati wanafanya high pressing, wanapaswa kulinda vizuri, kwa maana kuacha idadi ya wachezaji wanaotosha kwa ajili ya kuweza kuhakikisha wanasecure hizo counter attack ambazo wamekuwa wakizifanya.
Langu lingine kwamba Simba hajacheza mchezo wa ligi kuu kwa muda sasa. Mchezo wake wa mwisho ni hatua ya robo finali ya kombe la CRDB Federation. Kitaalam huoni Simba inaweza kukosa mechi za karibu karibu zinaweza zikaathiri chochote, au kwako una mtazamo gani kwa Simba kuto kucheza mchezo wa ushindani kuelekea mechi zake hizi za mashindano ya kimataifa?
Yani it's a good factor kwa sababu Simba tangu amecheza na Mbeya City, of course hajacheza almost karibia wiki nzima, anamsubiria Stellenbosch karibia wiki na nusu, inakaribia wiki mbili, lakini wale jamaa wamecheza mchezo wao dhidi ya Amazulu na wakashinda. Kwa hiyo kuna athari ipo, na hii ni hasa pale kugain momentum katika zile dakika 15 za kwanza, sababu wanasema momentum ni ile gari kuchanganya. Gari kuchanganya ikikuchukua muda, gari linakuja kuchanganya leo labda dakika ya 45 kipindi cha pili, na wakati huo hujapata chochote, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu pia mpinzani atakuwa ame retain energy yake, mpinzani atakuwa amewasoma tayari, inaweza ikawa ngumu. Lakini naamini kwa Simba kwa sababu ameshawahi kufanya hivyo mara kadhaa. Hata mechi yao dhidi ya wale Al Masry, unakumbuka hawajacheza mchezo wowote, walienda kule walifungwa goli 2. Uliona uchovu wa wachezaji wengi wa Simba walikuwa wamechoka, lakini kipindi cha pili walirudi tayari wakiwa wamegain momentum. Sasa mimi natamani kuona Simba hii ambao hawajacheza mchezo wowote mara baada ya CRDB dhidi ya Mbeya City, kesho hawapaswi kusubiria kipindi cha pili kugain momentum. Kwenye mazoezi yao hayo waliyofanya, kwenye warm up ambao wataifanya, wanapaswa kuhakikisha wametota, wameshiba kweli kweli, kuhakikisha kipindi cha kwanza wanakuwa na hifadhi ile nishati ya kutosha, lakini pia lazima wa gain momentum kuanzia dakika 15 zile, kwa maana ya kwanza hadi 15 za kwanza, ili kuhakikisha unamfungua yule jamaa, kwa sababu jamaa akikaa chini ni ngumu sana kumfungua, lakini ukifanikiwa kumfungua dakika 15 za kwanza, ukampiga la kwanza, anafunguka. Akishafunguka tu ndo unaenda naye sako kwa bako, ukimpiga mbili maisha yanaendelea. Lakini huu utaratibu wa Simba tu mimi sijaupenda kusema kwamba eti wakiwa wacheza michuano ya kimataifa wasicheze mchezo wote wa ligi, wasicheze mchezo wote wa michuano yoyote, kwa maana CRDB Federation ina cost zake. Ingawa kwa sasa faida Simba walionayo ni aina ya wachezaji walionao, kwa age yao, wachezaji ambao wao wenyewe wanahitaji mechi, wachezaji ambao wanahitaji kutengeneza majina yao, kwa maana data wakiwa na takwimu bora, unajua kwenye transfer market. Kwa hiyo wana wachezaji ambao wana uwezo kubadilika kutokana na mazingira, tofauti na zamani wachezaji wasipocheza mara kwa mara, mfano mtu Chama, sijui Saido, sijui kina Funga Funga, Fred Kubla, ni wachezaji ambao miili yao huwa hainyumbuliki, kwa maana wanakosa ile flexibility mapema. Lakini hawa watoto wakikaa dakika zao 7 za mwanzo tu tayari miili imesha gain moto momentum, na wanaweza kufanikiwa kupata lolote.
Elie Mpanzu, unaona atakuwa na usiku mwingine wa maajabu katika uwanja huu wa kisasa kabisa wa Amani hapa Zanzibar?
One of the best player na ndio mchezaji ambaye anazungumzwa sasa hivi. Stellenbosch wao wanasema ndio mchezaji threat kwao.
Ndio mchezaji threat kwao. Kwa nini? Kwa sababu ameprove hilo ndani ya muda mfupi dhidi ya kikosi cha timu ya Constantine dhidi ya wale jamaa kuitwa Al Masry. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana balaa na uwanja unamruhusu kutembea. Bila shaka mvua haitanyesha. Kwa hiyo atakuwa anatembea. Ile ni jeshi ya kivita. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist. Na kesho naona magoli yake mawili. Yaani kama akiwa na utulivu, Elie Mpanzu unajua ana faida nyingi. Kwanza ana faida ya kupiga pasi za mwisho. Pili ana faida ye mwenyewe kuingia kwenye 18, kuondoka na umati wa watu. Tatu ana uwezo wa kupiga mbali. Kwa hiyo naona goalkeeper wa timu ya Stellenbosch ni mrefu, unafahamu yule jamaa Stevens, yule jamaa leo alikuwa kwenye press conference, madevu, ukimwona jamaa liko kama kocha, ukimwangalia kwanza ni goalkeeper au kocha. Lakini urefu wake ule ule mwamba ni mzuri sana kuokoa mikwaju ile ya one versus one situation, ile mnakutana naye uso kwa uso. Ana uwezo wa kupunch, lakini ukimpigia za chini hapa kati ya kidevu ni mzito. Unapasua tu pale unaondoka nao. Kwa hiyo mimi naamini mtu kama Mpanzu, Kibu Dennis, Mukwala, hata huyo Jean Charles Ahoua ana kazi ya kuifanya. Mimi naona mbona Simba kesho anaweza kumpiga yule jamaa si chini ya goli 3. Si chini ya goli 3, ampige yule jamaa.
Uwanja wa Benjamin Mkapa na ukichukua uwanja wa Amaan Complex, kuna uwanja wa Amani hapa kuna kitu kiko tofauti kidogo. Tumetoka kwenye uwanja ambao Simba ameuzoea kuutawala kwenye mashindano ya Afrika kwa vilabu. Pia una nyasi za asili, umenielewa? Unaiona nafasi ipi kwa uwanja huu wa Amani kwa maana ya infrastructure, lakini pia jiografia yake, lakini pia namna nyasi zake ambazo zilivyo? Simba wana nafasi ya kufanya kile kile ama unafikiri watakuchukua muda kuzoea uwanja huu?
Simba uwanja wanaofahamu of course, kwa sababu alishacheza michuano kombe la Muungano, kombe la Mapinduzi. Msimu uliopita alichukua kombe la Muungano. Faida iliyopo tu ni kwamba Simba anacheza kwenye uwanja huu ambao ni nyasi asilia, nyasi ambazo wamezoea kuzitumia. Kwa hiyo naamini hawatakuwa na wakati mgumu wa kuzoea ule uwanja. Zaidi tu ni kwamba capacity ya mashabiki ndicho ambacho watakuwa na misi. Simba amezoea kuona ile vacuum atmosphere ya mashabiki wakiwa wengi, mashabiki 60,000 wakiwa wako juu pale, wachezaji wanapata mzuka, wanapata uwazimu, wanakuwa machizi. Lakini hapa mashabiki 15,000 tu, jukwaa la Urusi lile pale, lingine lile pale. Kwa hiyo ukiangalia hicho labda ndio kinaweza kikawafanya wakapoteza vibe, lakini mashabiki hao 15,000 wakiwepo na wakahanikiza. Kwa wachezaji wa Simba naamini ushindi utapatikana. Kama unakumbuka kocha alisema kwamba bana yeye atakachokimisi ni 60,000 ya mashabiki, capacity ile ambayo amezoea kuiona, lakini all in all anaamini kwamba wachezaji watampa kile ambacho anakihitaji katika hiyo mechi.
Milioni 20 ya mama.
Swala zuri tu. Milioni mama anaendelea kupanda dau. Kisema kweli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anapaswa kupewa maua. Unajua kuna wakati kuna watu ambao labda wanaweza wakasema kuna sehemu labda angepeleka hizi pesa zikasaidia, lakini mpira wa nchi unahitaji support. Unajua mama anaposema tu milioni 20, wachezaji kwanza hawaangalii tu milioni 20, wanaangalia kauli ya mama, upendo wa mama. Kama hujapata malezi ya mama huwezi kunielewa anachokizungumza. Mama ni mtu mwenye upendo. Mama ni pepo ya pili ukiacha Mungu, sio? Kwa hiyo mama anaposema nawapa milioni 20, wanangu nendeni mkapambane, na maana amewaombea dua. Hicho cha kwanza. Kwanza kawaombea dua, naombeni mkashinde. Kwa sababu milioni 20 inaenda kudetermine ushindi. Bila ushindi hiyo milioni 20 haitoki. Kwa hiyo mama anaamini anakupa milioni 20 na dua pia. Kwa hiyo kama Simba akishinda goli 3, kuna milioni 60 pale, wachezaji wanakula pale. Lakini wakati huo mzee Azim Dewji ametoa, mzee Azim kaweka kutoka milioni 5 hadi milioni 10 goli moja. Goli moja milioni 10 la mzee Azim. Kwa hiyo mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunampongeza sababu tangu ameintroduce hizi pesa goli la mama, Simba na Yanga wamekuwa wakishinda. Yanga uliona kuna kipindi Ally Kamwe akasema sisi Yanga Afrika tunataka kupitia goli la mama tuwalipe mishahara wafanyakazi wetu wote. Kuna wafanyakazi walikuwa walipo kwa wakati. Kwa hiyo ikabidi sasa waombe wachezaji washinde ili nao pia wapate hela walipwe. Unakumbuka Vitalo akaingia Mkenge wakapigwa wale Vitalo walikula milioni 50 Yanga Afrika ya mama. Jumla mpaka michuano malizika milioni 80. Hatari. Kwa hiyo kama Simba mfano akimpiga jamaa 4 ni milioni, yani goli 4 tu milioni 80 za mama. Goli 5 milioni 100 za mama. Na hizi goli zinaenda kutia chachu. Mpanzu anajua nitapata hela, Kibu anajua nitapata hela, Ahoua anajua nitapata pesa, Mukwala anajua nitapata pesa. Kwa hiyo wakishinda ile ni ya wote wanagawana. So na uzuri Gerson Msigwa, katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali, amekuwa akija na begi la kutosha, mpunga wa kutosha. Anakujaga na zaidi ya milioni 100 alafu watu wataki kuzichukua. Sasa awamu hii mama anawaambia nampa mzigo wa kutosha, ni nyinyi wenyewe tu kuzichukua. Kwa sababu Simba akishinda 4, hata akipata hiyo milioni 80 bado inakuwa imewatia motisha kwenda hatua finali. Sababu mguu mmoja kwenda Durban pale final inakuwepo, kwa sababu yule jamaa hawezi kumfunga Simba goli 5 eti kule, alafu eti asiruhusu.
Simba kama Arsenal tu anakuja kwako, anakupiga Santiago Bernabeu, anaondoka na ushindi wake.
Asante kwa maudhi.